Manchester, manake inazungumzia Manchester United, hali kadhalika Manchester City. Mchuano huu ulisakatwa katika uga wa Etihad. Mpenzi mtazamaji, tuangazie basi ratiba ya wikendi. Manchester United siku ya Jumapili watagaragazana na Swansea na iwapo basi watashinda mchuano huu watakuwa wameingia katika mabano ya timu nne bora ambazo mwishowe hufuzu katika klabu bingwa bara Ulaya. Everton watakuwa nyumbani dhidi ya viongozi wa sasa Chelsea. Middlesbrough waalike Manchester City, vijana Pep Guardiola ambao walitoka sare hapo jana. Tottenham Hotspur ambao wako katika nafasi ya pili katika ligi hii watagaragazana na itakuwa derby la London, maanake watagaragazana na Arsenal, vijana wa Arsene Wenger, timu ya Bula hii. Naam, ni ratiba ya michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa wikendi hii. Abula, mashabiki maskani wanasemaje? Manake ni ratiba nzuri sana hii, Manchester, Chelsea, Everton, Tottenham Hotspur, Arsenal, kisha Manchester City na Middlesbrough ambapo nafikiri walitoka sare mkondo wa kwanza na sasa itakuwa ni mchuano wa kulipiza kisasi. Sijui mashabiki maskani Abula wanasemaje kuhusiana na ratiba hii nzito ya ligi ya Uingereza.
Naam, Hassan, ni raundi ya 35 ya ligi kuu nchini Uingereza, na gumzo ambalo lilikuwa linaendelea hapa kuhusiana na mechi ya jana ni maswali ambayo alikuwa anaulizana, je, ilikuwa ni kadi nyekundu ama si kadi nyekundu, ama mechi ilikwendaje? Bao ambao alifunga Gabriel Jesus ilikuwa ni bao ama alikuwa ameotea? Bila shaka ni mashabiki wanajiuliza maswali kama hayo kwenye Mashabiki Maskani. Hebu tuangalie ratiba ya mechi za ligi kuu nchini Uingereza. Hapo kesho kuna mechi tano ambazo zitagaragazwa katika nyuga tofauti, na pia siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu. Kwanza Ruda Vansami, haraka haraka, manake muda umetupa kisogo. Tuanze na mechi za Jumamosi, Southampton dhidi ya Hull City.
Southampton dhidi ya Hull City ni mechi itakuwa ngumu kwa timu zote mbili, lakini pia unajua Hull City pia inajaribu kupigania kutoshushwa daraja, na pia Southampton msimu huu nimeona hawajakuwa na msimu mzuri kwao, na itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini ninaupigia Southampton upato sana kuweza kushinda mechi hiyo wakiwa nyumbani, ndio.
Wakiwa nyumbani watachukua ushindi bila shaka. Curtis, Stoke City watakuwa nyumbani kwao Britannia dhidi ya West Ham United. Britannia wanasema biskuti ilikuwa chungu msimu uliopita na misimu pengine kama mitatu iliyopita, lakini hivi sasa kila mtu anaenda kichovya Britannia, inakuwa ni rahisi kwao.
Yeah, itakuwa ni mechi ngumu kulinganisha pia wanachukua na West Ham. West Ham pia wamekuwa fomu imekuwa hafifu, Stoke City pia wamekuwa hafifu. So hiyo ni mechi, lakini naona tu Stoke watashinda.
Stoke watashinda.
Stoke City watashinda.
Naam. Eddie Howe, Dan Ogega amezungumzia sana kuhusiana na msimu wao jinsi ulivyokuwa, alama 38 wamefanya vizuri ukilinganisha na msimu uliopita. Bournemouth watoka ugenini dhidi ya Sunderland ambao Sunderland wanajaribu, lakini sioni kama watapona, but wanajaribu kadri ya uwezo wao.
Hadi sasa ni kwamba kesi tushajua uamuzi ni upi, ni kwamba Sunderland anashuka chini kwa sababu alama 20 hadi saa hizi hatukupi nafasi yoyote ile, na tayari tuko na wale ambao washafuzu kutoka daraja la pili kuja daraja la kwanza. Na Bournemouth labda msimu wa pili katika ligi kuu Uingereza amejiimarisha vizuri, wako sawa, kwa sababu klabu nyingi wakati hasa mshapandishwa daraja, azimio lenu la kwanza ni kwamba mnastahili kubaki juu, chenye walifanya msimu uliopita.
Naam.
Msimu huu amefanya yale ambayo alikuwa ameazimia pale mwanzo wa msimu, kubaki tena katika ligi kuu Uingereza, ambapo wanajongea tena katika nusu ya kwanza ya ligi kuu.
Naam.
Na dhidi ya Sunderland sioni kwamba Sunderland watawazuia katika kwa hali yoyote ile labda.
Na mechi nyingine katika uwanja wa Hawthorns, West Bromwich Albion watawalika mabingwa watetezi Leicester City ambao kidogo wameshapona na sidhani kama kuna tishio lolote la kushuka daraja. West Bromwich Albion kidogo nyumbani kwao pia wana rekodi nzuri. Tena upande gani?
Hapa Leicester ilikuwa hatua ajali walipoteza dhidi ya Arsenal kwa sababu ilikuwa bao la kujifunga.
Naam.
Na ukiangalia hali ya mchezo wenyewe walikuwa wanacheza vizuri, kiungo cha kati wanadhibiti vizuri, mashambulizi labda Arsenal waliwabana kwa sababu ukiangalia ule mfumo wa uchezaji wa klabu ya Arsenal ulikuwa thabiti zaidi kuliko klabu ya Leicester City. Hapa West Brom wamekuwa kivuja sana, ukiangalia safu yao ya defense si nzuri vile. Na ukiangalia safu ya mashambulizi Islam Slimani natumai kwamba atakuwa akirejea. So tutarajie ushindi kwa Leicester wa kirahisi sana hapo.
Naam, Crystal Palace Curtis wamekuwa ni mwiba kwa timu kubwa Chelsea, Arsenal, Liverpool watakuwa nyumbani katika uwanja wa Selhurst wakiwaalika Burnley.
La kwanza wamecheza juzi ama wamecheza juzi na Tottenham. Nilikuwa nimedhania watashinda Tottenham. Lakini walikazana bado wakapigwa.
Naam.
So pia hiyo inaonyesha pia wanaweza wakashindwa. Lakini nikiangalia Burnley pia hawajakuwa achia achia, wamekuwa wale vile wazuri vile.
Wanaweza shindwa.
So lakini sioni kama watashinda Crystal Palace hiyo mechi hiyo.
Naam, mechi za Jumapili tuangalie haraka haraka na tuanze na mechi ambayo itakuwa mapema Jumapili. Manchester United uwanjani kwao Old Trafford dhidi ya Swansea. Swansea ni miongoni mwa timu ambazo zinang'ang'ana ili ifikapo mwisho wa msimu wajione pengine wako juu na wasalie katika ligi kuu msimu huu.
Manchester United majeraha walionao na ongeza pia na Fellaini atakosa mechi tatu. Jana walizuia sana, ingawa walikuwa wameenda kuchukua sare na wakaipata bila shaka dhidi ya Swansea. Sidhani kama Mourinho atakuwa na pengine nia ya kutaka kuzuia, lazima apate mabao.
Kuna mchezaji mmoja wa Swansea anaitwa Lorient. Kijana huyo, huyu mchezaji mwingine nimekuwa nikiona michezo yake Mhispania.
Mhispania, naam.
Nimekuwa nikiona akifunga dhidi ya Liverpool wakiwapiga Anfield. Na pia nimeona nimekuwa tukizungumza pia Sigurdsson pia ni mchezaji mzuri. Na ukiangalia mechi ya jana venye Mourinho alikuwa anacheza, alikuwa anaweka so much defensive.
Naam.
Tuna shida ya defensive, lakini najua itakuwa mechi nyingine ngumu kwa sisi sababu pia tuko na ile pressure ya kuweza kwenda katika nne bora. Na itakuwa ni mechi ngumu sana Abula, na inasema dakika 90 zitaamua uwanjani.
Naam.
Dakika 90 zitaamua sababu hapo siwezi kasema kwa saa hii ligi imefika saa hii kucheza na timu ambayo iko chini ya daraja. Alafu pia mko na ile pressure ya kuweza kuwa katika nne bora. Inahitaji ya ndio kabisa.
Itakuwa ni ngumu kwa Man U bila shaka. Curtis, kuna mechi ambayo huenda ikabaini nani ataponyoka na taji msimu huu, manake Chelsea amesalia na alama 14, amesalia ashinde mechi 4 atawazwe bingwa, lakini ana kibarua dhidi ya Everton ugenini katika uwanja wa Goodison. Je, Lukaku ana uwezo wa kuzuia Chelsea?
Lukaku hana uwezo kabisa. Kwa sababu okay, Chelsea kulingana, unajua vile alishindwa na Manchester United, tulidhania okay, muda wao wameonekana, ujanja wao imeshapatikana, so watakuwa na lose. Lakini sasa wameona pia wameamuka, ni kama ilikuwa changamoto hiyo kupoteza, kwa sababu wamekuwa wakishinda shinda, wamekuwa wakishinda. So sioni kama Everton itawapatia shida kubwa sana.
Haitawatatiza bila shaka Chelsea ambao ndo mabingwa wateuliwa unaweza sema.
Haitawatatiza.
Mechi nyingine ambayo itachezwa siku ya Jumapili ni Middlesbrough watakuwa nyumbani kwao katika uwanja wa Riverside dhidi ya Manchester City. Alafu mechi babu kubwa ambayo inasubiriwa sana ni debi la mahasimu North London Derby, Spurs dhidi ya Arsenal, ambapo Spurs wakipoteza wasahau kubeba ligi, Arsenal wakipoteza wasahau nne bora. Ni mechi kubwa Dan.
Ni ukweli ni mechi kubwa hasa ukizingatia yale mazingira ambayo yameijenga, ndio posa tupatana Jumapili. Arsenali katika mechi sita ambapo Wenger amecheza dhidi ya Mauricio Pochettino hajashinda hata moja, ametoka sare akibahatisha, siku mbaya ikiwa vibaya anapoteza. Na ukiangalia, nimeangalia interview ya Mugubi Wanyama, alikuwa anaulizwa athari ya meneja Pochettino imekuwa gani katika klabu ya Spurs. Kumbuka katika misimu ya nyuma tumezoea kwamba Spurs walikuwa wanapigania nafasi ya nne. Hadi sasa tunaona katika nafasi ya pili wanabishana na wale Chelsea. Na ukiangalia ni kwamba umesema ukweli kwamba Arsenal wakipoteza hii itakuwa ni kama ile signature ya mwisho wao wafuzu tena kuelekea Champions League. Na Spurs wanajua kwamba wakishinda watakaribia tena zaidi Chelsea.
Naam.
Sioni kwamba Arsenal wako na cha kupoteza katika hii mechi kwa sababu Wenger anasema kwamba wao kumaliza nyuma ya Spurs sio achievement tena. Yaani sio achievement kwa Spurs, lakini inawapatia changamoto zaidi kufocus kwa mambo yanakuja msimu kesho. Na Arsenal labda wanajua kwamba wakipoteza hapa hakuna nafasi nyingine kwa sababu mathematically toka ametoka. Naona kwamba itaenda kwa upande wa Spurs ukiangalia, hasa ukizingatia matokeo yao ya hivi karibuni yamekuwa mazuri zaidi.
Na wako nyumbani, wameshinda mechi 8 mfululizo.
Wameshinda kwanza, ukiangalia kuna ule mchuano wamecheza juzi dhidi ya Crystal Palace ilikuwa derby, ilikuwa na mazingira yake, lakini Palace walikuwa na fomu nzuri, lakini Spurs walishinda mwisho ya mechi ambayo ilikuwa vigumu sana kufunga.
Naam. Naam.
Naam.
Tukifunga funga mashabiki maskani, nataka munipatie ubashiri wenu. Ligi inaenda kuisha, mechi kama tano, tatu zimesalia kwa timu nyingine. Unaonaje Spurs tayari na Chelsea wamechukua nafasi mbili za kwanza, mbili za pili kuna uwezekano wa Liverpool na Man City kuteteleka kuwapatia nafasi Man U na Arsenal, ama unaona nafasi ya tatu na nne naye atachukua katika EPL?
Hapa mwenye siamini atafuzu kwa nafasi ya nne ama tatu ni Man City. Ukiangalia matokeo ya karibuni hayajakuwa vizuri. Defense yao licha kwamba Kompany amerudi hawajiamini vile, kwa sababu ukiangalia Otamendi ni wasiwasi.
Naam.
Rashford mwenyewe anamchia kiwewe kweli kweli.
Kwa hivyo nani nani atachukua tatu na nne?
Na tatu na nne nimeweka Arsenal na Man United.
Arsenal na Man U. Kwa hiyo Liverpool, Man City wanashuka.
United anajua wanaenda chini hao.
Curtis, nani na nani? Naona unatabasamu.
Na mimi namba 3 Man City, namba 4 Liverpool.
Liverpool. Vile vile ilivyo.
Vile ilivyo.
Adura Vansami lazima utasema Man U najua.
Pole sana kwa timu ya Arsenal. Poleni sana sababu najua mtakuwa namba 4. 4 ni Manchester United, 3 ni Man City.
Tatu Man.
Liverpool sioni kama kwa mahali. Liverpool watakuwa hapo 5, Arsenal watakuwa 6.
Liverpool atashuka. Naam, tarehe 21 mwezi Mei ndio itakuwa kutamatisha ligi kuu nchini Uingereza. Tusubiri tuone itakwenda vipi. Je, Arsenal na Manchester United watafanikiwa kumaliza ndani ya nne bora? Tupo hapa kama mashabiki maskani, kama Zilizala Viwanjani, kukuletea jinsi mambo yanavyoendelea kila wiki, kila wikendi. Kwa sasa nafungasha mashabiki maskani na kurejesha kwake Hassan Juma atamatisha Zilizala Viwanjani. Asante sana.
Naam, asante sana Abula na kitengo kizima hicho cha mashabiki maskani. Abunuwasi huyu anasema Posta Rangers hawana uwezo wa kutoa taji, ila kocha wao Sami Pamzo Omolo ndio ana uwezo huo. Moha Mogeni anasema msimu jana Kogalo walianza hivyo hivyo, lakini mwishowe Tusker ikabeba. John Makari anasema la, wanashikilia Ingwe ama Kogalo tu. Josephat Kasavuli anasema anasemaje huyu? Anasema anatufuata kwa makini sana. Lakini anasema ligi bado ni changa sana tena sana. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru kwa kunazima macho na masikio, lakini sasa najiunga na mwanahabari mwenzangu Zubeda Koome. Zubeda, katika dira ya wiki leo ni siku ya Ijumaa, sijui leo kuna nini?
Nakwambia siasa zimeshika moto Hassan. Umekuwa ukiangalia matukio yalivyo katika ulingo wa siasa. Jana NASA walizindua atakayepeperusha bendera yao, lakini wengi wamewasuta ikiwemo serikali ya Jubilee.
Bila shaka.
Umemsikia Rais Uhuru Kenyatta alivyomwambia na wakiwa na naibu wake, walisema huu mchezo tutamaliza asubuhi.
Kwamba kikosi ni kile kile.
Sijui maoni ya Wakenya ni gani? Wewe mwenyewe sijui kama umeshangaa na yale ambayo umeyaona.
Mimi nilikuwa Makueni.
Ulikuwa Makueni huko kinyang'anyiro kimeshika moto sana.
Kinyang'anyiro kimeshika moto yani kule. Karibu sana lakini.
Asante sana. Sasa ndio tunaingia kwenye dira ya wiki.
Ndio dira.
Tuangazie kinyang'anyiro chenyewe kwa ukweli na kwa kina.
Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kunazima macho na masikio, na kwa niaba ya wote basi waliofanikisha makala haya Zilizala Viwanjani, sina la ziada ila kufunganya vilivyo vyangu. Una chako hiki ama
Naomba uniazime hiki.
nikuazime changu utaniletea, na kuacha na kauli ya siku na mikononi mwa Zubeda Koome.
Niazime hiki. Naam.
Kwa heri kwa sasa.
Naam, shukrani. Asante.